Yangu ni Christine.
Sauti, inua sauti vile ambayo utakuwa unaongelesha watu kazini.
Sawa. Majina yangu naitwa Christine na nimeokoka. Naomba nianze na testimony ya mtoto wangu. Mtoto wangu alishukiwa kuwa na condition inaitwa ADHD. ADHD.
ADHD.
Yes. Kukuwa very active, super active.
Wao wanakuwa more
Yes, and I think very fast.
ni AI. Inakaa kama AI. Si ndio hiyo ina think fast.
Yeah, nakumbuka niliambiwa huyu mtoto wako hana kichwa nzuri, acha kumharibia maisha, mpeleke hospitali, kuna madawa watu wanapewa.
Hata ana kichwa nzuri.
Yeah, niliambiwa hivyo.
Na maandiko inasema we are wonderfully, fearfully made.
Yes.
Endelea.
Yeah, so iliniuma, so nikachukua hatua, nikampeleka Makadara, nikaulizia, nikabook appointment. Nikaambiwa nikuwe naenda kila Wednesday. So after nimeambiwa nikuwe naenda kila Wednesday, nilikuja nikamfuata Apostle nikamwelezea. So the next Wednesday nikaenda, wakaniambia na amebadilika. So waka change hiyo Wednesday na wakaniambia tutakuandikia routine venye utakuwa unaenda, venye nitakuwa na deal na yeye, like akuwe akiamka kuna ajue anafaa afanye hivi, after hiyo afanye hii, after hiyo afanye hii. And then within that time ilikuwa Feb, akakuwa ameingia 3 years, so akakuwa anafaa ajoin shule. So Mungu alifanya mambo yake, nilienda nikaongea na my aunt, nikamwelezea, alikaa tu hivyo, akaniuliza huyu mtoto kuanza shule kila kitu ni nini, like ina cost how much mtoto kuanza shule. Like nilikuwa najua mtoto anafaa aanze shule, lakini mahali pa kuanzia sina mbele wala nyuma. Lakini hivyo tu aliniuliza huyu mtoto kuanza shule kila kitu ina cost nini, na akanipatia. Mtoto akaanza shule. So na hospitali after kuelezea, nilienda the next Wednesday, wakaniambia vile nilikuwa nafaa niende kila Wednesday, wakachange, wakaniambia utakuwa unakuja monthly after kukuelezea, na wakaniambia amebadilika. So akaanza shule, Mungu akanisaidia akaanza shule, na the next month yenye ilifuatia niliona wakaniuliza mbona amebadilika hivyo. So wakaniambia tunaona ako sawa, lakini acha tu rudi next month tuone venye anaendelea. Huo mwezi mwingine wenye ulifuatia venye kwenda, wakaniambia she's okay, mimi sioni akiwa na issue yoyote, hii yake ni stage, process ya kukua. Na hiyo story ikaisha hivyo.
Hiyo story ikaishia hapo.
Yes, hata mwenye alikuwa ananiambia mtoto wako hana kichwa nzuri, nakumbuka alinipigia simu akaniuliza, like alikuwa ana expect kuna dawa atapewa. Aliniuliza mtoto ameambiwa nini, kumeendaje? Nikamwambia ako sawa. Lakini sasa yeye alibaki ile ya aamini ako sawa kivipi, like ile haijamuingia yeye.
Na vile alisema na kichwa mbaya.
Aliniambia mtoto wako hana kichwa nzuri, kuna skuru kwa kichwa inaachilia.
Kwani kichwa liko na masukuru? Hebu shika kichwa chako, mwambie chako hakina sukuru. In Jesus name. Hallelujah. Sawa.
Yes, hiyo ingine ni ya kazi. Nilipata kazi jana and still so far bado siamini kwa sababu hiyo hoteli ilinipigia simu.
Hebu ngoja. Ati bado huamini. Kwani umerudi nyuma?
Yeah, najaribu sielewi, nilikwambia jana bado yani
Bado huamini. Huyu ndio mtoto alikuwa anaambiwa hana sukuru. Ati hana sukuru kwa kichwa. Hao watu wengine Mungu awasaidie.
skuru moja inaachilia.
Kuna sukuru moja inaachilia.
Yes.
Sasa mpaka ifungwe vizuri. Mungu awasaidie watu wengine. Sasa ukapata kazi jana.
Yes. Nilipigiwa simu on Friday. Hiyo hoteli nilipeleka CV hapo like tuseme 8 years back.
8 years back ndio ulipeleka CV.
Yes. Yes. Na walinipigia simu on Friday.
Najua wakakupigia simu on Friday.
Yes.
From 8 years back mpaka jana Friday juzi.
Yes. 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 Wakaniambia niende interview, waliniuliza maswali kidogo kidogo. Wakaniambia niende interview Saturday. Nikaenda. Kwenda nikiwa nangoja, Nikakaa kitu ikaniambia jiconnect. Ndio nikatuma chenye nilikuwa nacho, kutaka kujua.
Ukatuma shilingi 500.
Yes, kutaka kujua mbele kunaendaje.
Hiyo sio sema ati kile ulikuwa nacho 500 ulituma. Si mbaya. Ulijiconnect ukacollect. Sawa.
Yes. Nikarudi ile sadaka nikaiombea, nikakaa nikakuandikia message. Venye nikaona haujibu, nikakumbuka Sunday ulituambia hata kama umeniandikia message na sijajibu, ujue ni sawa. Ulisema hivyo Sunday, Mungu atafanya.
Bora tu imeshaingia kwa simu.
Yes.
Kwa sababu simu yangu unaiombea. Unaweza ukatuma message hata nikaja kuiangalia kama kesho yake, kwa sababu zinaingia nyingi. So nikianza kila saa ma message, si unaona hata nitakuwa sifanyi mambo mengine ya maana. Ndio maana zikininio, ndio maana unakuta kuna mtu naweza nikamjibu after one day. Tunamwambia God intervention ama God bless you, I received. After one day, after 2 days. Kwa sababu kuna masaa ndo nakaa naanza kuangalia hizo message. So ukiona imeingia si ya kujibu, usikwazike useme pastor ajibu watu. Hapana, si tunakujibu sasa hivi. Nimekujibu tayari. Haya, ubarikiwe.
Yes, sasa mi nikaamini hivyo. And within those minutes nikaitwa nikaingia ndani. Kuingia ndani hata sikufanya interview, niliambiwa tunataka kuweka kwa position fulani. Yeah.
Hiyo ndio interview ya kuwekwa kwa position. Wa?
Yes, sikufanya interview, tuliongea, tukaongea mshahara. Yeah, nikapewa uniform, nikaambiwa uanze Monday.
Kesho unaanza uniform.
Yes.
Sasa nini hauamini tena? Kama ushapewa mpaka uniform. Wa?
Yeah, no, waliniitisha tu makaratasi wakaniambia hii CV yako iko shallow sana, nikamwambia chaneni na hiyo, tumieni hii ndio ya saa hii. Kaangalia angalia. Yes, na nikaambiwa it's okay.
Kwani hiyo shalo ilikuwa kwa oh, ni ya kitambo.
Like ni ya kitambo. Ndio sana nilikuwa nimemaliza shule.
Oh, sasa ukapeleka mpya.
Yeah. Yes, the latest one.
Sasa hii mpya haiko shallow. Iko go deeper. Hallelujah. Tumpe Yesu makofi. Wow. Kwa hivyo kesho unaanza kazi.
Yes.
Neema inayofanya kazi katika hii madhabahu, na yule malaika analinda hii madhabahu, alinde hiyo position. Kabla hujafika awe ametangulia kaketi. Ukifika utampata ameshamiliki. Hakuna uchawi, uganga, ushirikina na mapepo atakayoinini. Nakumbuka huyu tukimwombea kula kwa amevunjika moyo. Mpaka akaniambia anataka kwenda bara. Alikuwa anataka kwenda nyumbani bara. Nikamwambia uende fanya nini? Ati maisha yameisha. Mambo yake haoni kama kuna mbele wala nyuma. Lakini leo angalia umesimama baada ya kuambia ngojea uone Mungu. Si umemuona leo?
Kweli.
Hebu geukia mtu mwambie ngojea uone Mungu. Hii haraka haraka achana nayo. Wacha muujiza wa popcorns. Popo unapasuka alafu kaa Mungu akutendee. So Jumatatu wewe unaanza kazi kesho.
Yes.
So nimekufunika kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Na mbingu zikushangaze. Kitambo ibada iishe, hapa kuna baraka utazipokea. Na ukienda unaenda na force ya kibali na grace ya Mungu in Jesus name. Tumpe Yesu makofi kwa worship. Mama yetu tunaanzia.